Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sisi kwenye management. Kwa hiyo najua wengine labda mlikuwa mnajua leo tunakuja hivi, kumbe Simba leo inakuja na jambo kubwa kuliko ambalo.
Guys, I'm already listening to Tanzanian music.
Yeah, Baba. Welcome to Tanzania, Morrison.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Welcome to Young Africans. Okay.
We here to work, we here to work, guys. We here to work. Let's meet at the stadium tomorrow. Is it tomorrow?
Yeah, tomorrow.
Yeah, let's meet at the stadium tomorrow, guys. We here to work. You can see the fun has already begun. Listening to Tanzanian music and everything. Let's meet at the stadium tomorrow, okay?
Habari za mchana, wanahabari wenzangu na Watanzania ambao wanatusikiliza hivi sasa kupitia partners wetu kwa maana ya official broadcaster wa Simba Azam TV, lakini pamoja na kupitia page zetu zote za Simba, lakini na kwa wale ambao wengine wanaorusha moja kwa moja mkutano huu muhimu kwa siku ya leo kwa faida ya mpira, lakini na kwa faida ya klabu ya Simba. Leo hatujawaitia jambo lingine, labda expectation zenu zilikuwa kwingine, lakini always nawaambia Simba huwa mambo yake huwa hayatabiriwi, yani huwa hatokei mtu akajua tunachokuja nacho. Tumetengeneza hivyo, mfumo umetengenezwa hivyo kwenye bodi yetu na sisi kwenye management. Kwa hiyo najua wengine labda mlikuwa mnajua leo tunakuja hivi, kumbe Simba leo inakuja na jambo kubwa kuliko ambalo nalifikiria. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 14 August tunazindua wiki ya Simba. Wiki ya Simba. Nafahamu ukiacha mwaka jana kutokana na mabadiliko ya ratiba za Champions League, miaka yote wiki ya Simba kilele chake inakuwa ni tarehe 8, ile siku yenyewe inaitwa Simba Day, tarehe 8 August. Na kwa kuwa mwaka huu kutokana pia na mabadiliko ya ratiba za ligi kote duniani ikiwemo Tanzania, imebidi tubadilishe wiki ya Simba na Simba Day yenyewe. Badala ya kuwa tarehe 8, safari hii kwanza kesho ndio inaanza wiki ya Simba na kilele chake ni tarehe 22, siku ambayo ndio ile mnaita Simba Day. Wiki hii ya Simba inaitwa Champions Week. Champions Week sponsored by SportPesa. Wiki ya mabingwa inaitwa. Wiki hii mabingwa tunajinafasi. Tunaomba Watanzania wengine watuachie wiki yetu. Tunalo jambo letu. Kilele chake ni tarehe 22 August. Tuna mambo mengi tunatarajia kuwafanya katika Champions Week. Na pale kwenye Champions League Week inaokaa pale juu inakuja chini yake another level. Mwaka jana tukuja nini? Next level. This is Champions Week, Champions Week another level, sponsored by SportPesa. Ndio main sponsor wa klabu ya Simba. Narudia, Champions Week another level. Ndio maana Champions League Week, ndio maana ya kuweka hizo trophies. Bahati mbaya sana flight imechelewa ya ile trophy yetu tulioichukua jana kule Mwanza, takiwa nao likae hapa. Msimu mmoja tumepata mataji manne. Mataji manne. Hakuna klabu iliyofanya hivyo Tanzania. Official trophies za nchi. Sio trophies za nchi, yani za taifa. Zote nne tumechukua. Na kama ligi ya vijana ikiendelea tunachukua na ya tano. So far tunaongoza ligi ya vijana na 17. Manake huo ndo ukubwa wa klabu ya Simba. Ndio maana tumesema another level. Tuna kwa wanawake, kwa vijana, si Champions ya nchi, Azam Federation, Charity Shield, kila kitaji litakalotokea nchi hii tunabeba. Kwa hiyo tumeanza hivyo na ndio maana tunaita another level, na naamini wanahabari kupitia nyinyi mtatusaidia sana katika kuelezea wiki yetu hii. Kesho tuna mambo makubwa matatu katika mwanzo wa wiki ya Simba au Champions Week. Mchana tunatarajia kuzindua new logo, logo mpya ya klabu ya Simba. Najua Simba imeingia katika mabadiliko ya kimfumo, kwa lazima tuendane na matakwa ya sasa. Logo yetu sio kwamba ilikuwa mbaya, lakini tumeiboresha ili iendane na matakwa ya sasa ya soko la mpira na soko la kibiashara. Mliona katika account zetu tukiwaomba Watanzania wa create na wanasimba watuletee logo zao. Baada ya majadiliano, bodi imepitisha logo ambayo kesho mchana tunatarajia kuilaunch new logo ya klabu ya Simba. Ndio another level hiyo. Si kwamba tunaondoka katika utamaduni, hapana. Ukiangalia hata clubs kubwa nyingine duniani, Manchester, Chelsea, Barcelona, zote zinafanya mabadiliko ya wakati mwingine club nyingine huku ambazo sisi hatuwezi kufanya zishafanya mpaka mabadiliko ya jezi. Manchester walikuwa wanavaa jezi zao za njano miaka zamani, wakaona tatizo hili, wakaja kuvaa jezi nyekundu. Kwa hiyo sisi tutabaki na nyekundu na nyeupe kama main colors za club, lakini tumeiboresha na kubadilisha logo ya klabu ya Simba ambayo kesho tunailaunch. Kesho hiyo hiyo, baada ya muda mdogo tu, logo ile ikishatembea, tuta launch jezi za msimu wa 2020-21. Another level. This is another level. Tuna launch hiyo jezi mpya ya msimu. Tulikuwa tuilaunch wakati wa mechi ya Ngao ya Jamii, lakini tukasema kwa nini tusisubiri kuwapa raha wana Simba kwenye wiki yao. Kwa hiyo kesho tuna launch logo, secondly tunakwenda kulaunch jezi mpya ya msimu. Always Simba inaanza, wengine wanafuata. Baada ya kulaunch jezi ya msimu, kesho hiyo hiyo pia tutaanza kutambulisha wachezaji wapya wa msimu unaokuja wa 2021. Watu walidhani tuko kimya, nyewe mjaona mtandao wote wala wanaandika tu, hakuna mahali zaidi ya utambulisho wa Wakili Msomi, hakuna mahali tumemtambulisha mchezaji mpya. Kwa hiyo kesho tunaanza. Wakili Msomi shughuli yake ishaisha na jambo lake limekamilika. Kesho katika wiki ya Simba tunaanza na vitu vitatu. Tuna launch logo mpya ya Simba, tuna launch jezi mpya ya msimu, lakini tunaanza kupitia account zetu za social media. Mnajua Simba ina utaratibu wake. Haiwezi tu picha ikawa inapita kwenye magrupu tu huko ya WhatsApp, mara sio imepenya kwa nani, na haivuji.
Tunajijua tulivyo kwenye management na viongozi wetu wa bodi. Haivuji, haivuji. Hakuna mtu atakayeweza kuvujisha. Lazima usubiri. Kwa hiyo tutawaambia kesho, Rabi na Chiko watawaeleza kule muda gani tutaanza kutambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutambulisha wachezaji tutakaowatumia kwenye season ya 2021. Jumamosi, Mungu akipenda, tarehe 15 asubuhi saa 2 kamili, wiki ya Simba inaendelea. Tutakuwepo maeneo ya Selander Bridge upande huu, kama utoka huku hapa mwanzo hapa, kufanya usafi katika fukwe ya bahari ya Hindi, na tumechagua Selander hapa. Wana Simba kokote walipo, tunaomba tujumuike. Kama uko mikoani, uko Tanga, uko Zanzibar, uko Kilwa, unaweza ukashiriki mkajiorganize, naomba mkutano ni wangu, mimi ndio mwenye mkutano. Kama unaongea mtu mwingine nipishe, usiniharibie shughuli. Na Simba kwanza waliopo Dar es Salaam wajumuike nasi siku ya Jumamosi, tuje tusafishe ile fukwe pale Selander, na hii itakuwa kwa udhamini wa Mo Extra na mbunge wetu wa Ilala. Bahati nzuri ndio waziri mwenye dhamana ya mazingira katika nchi hii, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, ataungana na wanasimba wenzie, narudia, wanasimba wenzie, waziri wake au muondolee usimba wake, kufagia au kufanya usafi kwenye fukwe ya bahari ya Hindi eneo la Selander Bridge. Tutaifanya siku ya Jumapili asubuhi saa 2. Na Simba huko kwenye fukwe, mnazo fukwe nyingi, tusafishe. Tunataka wiki hii tufanye matukio ambayo yatofautishe sisi na klabu nyingine. Ndio maana another level. Hiyo ni nini hiyo? Jumamosi, eh? Mpo pamoja? Tarehe 15. Jumapili tunampunga klabuni, dua. Lazima tuwarehemu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, wanasimba waliofanya mema, waliofanya makubwa kwenye klabu hii, tutawarehemu. Huo ni utamaduni ulioanza kwa miaka mingi ndani ya klabu ya Simba. Kuanzia saa 6 mchana klabuni Msimbazi tutakuwa na mpunga wali. Yes, dua haiendi bila ubwabwa, hamna dua hiyo, haifiki. Biriani ya ngamia itakuwepo Jumamosi, Jumapili tarehe 16. Na kwa kweli kwa sababu ya ufinyu wa nafasi tutawaomba viongozi wa matawi, wawakilishi wa matawi yote ya Dar es Salaam, na kama wale waliokuwa mikoa jirani wajumuike pale tuweze kuwarehemu. Hii tumeifanya ni utamaduni. Dua huwa ina faida moja kubwa. Mnapomuomba Mwenyezi Mungu, hata kama kulikuwa na jambo baya litokee, basi dua inakuwa imekinga. Dua, wanasema wazee, dua inazidi kudra. Kudra manake ni jambo ambalo Mungu keshalipanga, lakini ukifanya dua inafuta ile kudra. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya dua hivi, kama kuna jambo limeandikwa baya, basi angalau kwa dua ile lilifute. Na mmeona faida ya dua. Kwa mfano tulifanya mwaka jana, hata maamuzi ya wakili msomi ni dua hizo, yanafuta mambo ambayo yalipangwa. Kwa hiyo Jumapili inshallah tutakuwa na dua. Mnafahamu serikali yetu kwa kipindi cha miaka kadhaa sasa, na hasa katika utawala huu wa awamu ya 5, umesisitiza sana swala la utalii wa ndani. Nataka niseme vizuri kidogo. Kuna faida kubwa ya Watanzania wenyewe kwanza, kabla ya kuanza kukimbilia kutangaza sana utalii wetu nje, sisi wenyewe Watanzania tujue assets, rasilimali na fursa tulizonazo hususan katika eneo la utalii kabla ya kuanza kukimbilia kutangaza nje.
Mimi kwa mfano nimesoma China. Nawaibia siri, China utalii, ile sekta ya utalii, pato kubwa linatokana na watalii wenyewe wa ndani. Ukenda katika vivutio vya utalii vya China, 95% ya wanaotalii pale wanakuwa Wachina wenyewe, tofauti na Tanzania. Unakwenda katika mbuga za hifadhi unakuta wageni, sisi wenyewe wa Tanzania. Halafu ukiangalia bei ambazo tumewekewa Watanzania katika kwenda kwenye hifadhi zetu au vivutio vyetu ni ambavyo kila mtu anavimudu. Kila mtu, kila mmoja anaweza kuvimudu. Sasa sisi kwa kuiunga mkono serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, kuiunga kuwaunga mkono wizara, bodi ya utalii, TANAPA, tumeonelea Jumatatu na Jumanne iwe ni siku maalum kwa wanasimba nchi nzima, kupitia matawi ya mikoani, wilayani, matawi ya kawaida haya yaliyoko katika miji, magrupu ya WhatsApp yote wajiorganize, wajimobilize, watengeneze utaratibu. Na sisi kama club tumewaomba wizara na mamlaka na bodi, kama nafasi itakuwepo watupe special offer. Of course sasa hivi kwa utalii wa ndani punguzo ni kubwa sana, lakini tumewaomba kwa sababu ni jambo maalum na ni campaign maalum ya kuiunga mkono serikali, watupe special rate kwa wanasimba wote siku ya Jumatatu na Jumanne wanaokwenda kutembelea vivutio vya utalii, iwe mbuga, iwe yani chochote kinachohusiana, iwe makumbusho, iwe chochote, lakini ni siku maalum za wanasimba kwenda kuunga mkono utalii wa ndani. Hatuwezi kukaa klabu kubwa ina wafuasi robo tatu ya Watanzania halafu hatushiriki katika campaign zinazoanzishwa na serikali. Hatuwezi. Ndio maana ya another level. Klabu kubwa lazima ushiriki katika matukio makubwa na katika campaigns kubwa za kiserikali na za kitaasisi ambazo zina faida na maslahi kwa nchi. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne tutazunguka au tutakwenda kutembelea au kuunga mkono kampeni ya serikali ya kuongeza namba ya watu wanaofanya utalii wa ndani. Na sisi Dar es Salaam kwa maana ya management, sio kwa maana ya matawi, management, tutakwenda Makumbusho ya Taifa na muda ukituruhusu tutakwenda Dar es Salaam Zoo, Dar es Salaam Zoo inaitwa, tutakwenda pale na angalau kuonyesha pamoja na shughuli nyingi za wiki ijayo, lakini na sisi ndani ya management wenyewe tutafanya hilo jambo. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne ni siku za utalii wa ndani kwa maana ya kuboost Watanzania wawe sana utamaduni wa ukiwa unatalii unajua assets za nchi na kusaidia kuongeza knowledge, lakini unapunguza stress. Unapunguza stress. Na hii sio kwa Simba tu, hata kwa washabiki wengine wapunguze stress ya kukosa trophies kama hizi. Unaweza ukaamua na wewe ukenda kuungana na wanasimba katika kufanya utalii wa ndani. Jumanne hiyo hiyo kwa kushirikiana Simba kwa kushirikiana na mdhamini mkuu SportPesa, ambapo baadaye dada yangu Sabrina ambaye anatokea SportPesa ataifafanua, tutakwenda kwenye timu za mpira za mitaani kupeleka vifaa vya michezo ikiwemo jezi kuunga mkono. Mwaka jana SportPesa walifanya na mwaka huu pia wanafanya. Watoto wanaoishi katika mazingira magumu, peleka vifaa vya michezo, jezi, kuunga mkono. Na hii inasaidia kukuza fan base ya club ya Simba. In next 10 years our target ni kufikia 85% ya Watanzania wote wanapenda Simba. Yes. Na tunakwenda huko. Nyinyi mnaona leo kama nazungumza maskhara hivi.
Miaka minne mitano nyuma nilikuwa nasema Simba itakuwa klabu kubwa kuliko klabu yote Afrika Mashariki. Mnaona ukubwa wetu sasa hivi na level tulionayo. I promise after 10 years tunakuwa klabu kubwa yenye asilimia, yani katika kila Watanzania 10 tunachokitaka, Watanzania 9 wanashangilia Simba. Mmoja ndo anagawana timu nyingine, Namungo, Coast, Yanga, nani nani nani. Mmoja tu ndio our target. Club lazima iwe na target ya muda mfupi na muda mrefu. Si target yetu, na wao wakitaka wanaweza kuwa na target yao. Sio nataka yani kama iwe kama German. German giant ni mmoja tu kule Bayern Munich. Hakuna giants wawili. Giant ni huyu Bayern Munich, nyingine zote Borussia, Mönchengladbach, si Klagenfurt, si zote ni team second clubs. Club ni moja tu, Bayern Munich. And Simba ndio Bayern Munich ya Tanzania kwa ukubwa wake, ugiant. Another level. Jumanne hiyo. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne tuna activities hizo, lakini Jumanne tutaongeza na activity ya kutembelea kwa kushirikiana na sponsor mkuu wa Simba kutembelea watoto wenye mazingira magumu na kuwapa jazz. Na Alhamis na Ijumaa yake itakuwa ni blood donation. Blood donation. Jumatano wana Simba all over the country, tunaomba sana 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 mshiriki katika uchangiaji wa damu back to society. Mimi nakwambia ni siri ya mafanikio ya trophies hizi ni kushiriki mambo ya kijamii. Ukiacha ubora wa kikosi na mipango ya bodi na management, tunaposhiriki katika shughuli za kijamii kuchangia watu, wale watu wanashukuru. Mtu akipata damu kutoka klabu ya Simba anafanya hivi, familia yake inashukuru. Zile dua zinakokota, zinatupa mataji haya. Hakuna siri nyingine jamani, bila kumtegemea Mungu. Kwa kabla ya kuanza msimu lazima tufanye haya mambo. Ningeomba all over the country, kila mwana Simba achangie damu, achangie damu, changieni ili benki ya damu ikijaa ina damu nyingi, ina damu ya kutosha, kusiwe na upungufu na uhaba wa damu katika nchi hii. Tunakaa watu na madamu imekaa, tunakula tu maubwabwa, mabilinganya, manini, tunanenepeana matambi. Tukachangie. Tukachangie Watanzania wenzetu. Kuna watu wako hospitali wanakufa kwa sababu ya kukosa damu, na sisi tumekaa. Tutapata wapi baraka? Kwa hiyo mimi naomba wana Simba, Jumatano na Alhamisi na Ijumaa all over the country, twendeni tukachangie Watanzania wenzetu au tukaichangie benki ya damu kupitia account zetu za social media. Chiko na Rabi watakuwa wana update vituo ambavyo vimetayarishwa katika kila region. Kama Mwanza ni hapa, kama Tabora ni hapa, kama Dar es Salaam tutakuwa hapa. Unajua sasa hivi account yetu imekuwa, si unajua ndo Simba ndo yenye account kubwa kwenye social media kuliko account ya club yote East and Central Africa. Na kama mnisikii nirudie, niongeze volume. Yaani account yetu inafuatiliwa kuliko ya klabu yoyote ile Afrika Mashariki na Kati. Na tupo ndani ya top 5 out of 10. Eti. Rabi? Top 10 Afrika katika clubs ambazo zina ufuasi kwenye social media, tupo katika top 10 Africa. Alafu nikisema another level unasema hadi mdomo. Unataka sasa niseme nini? Hebu ya top 10 Afrika tumo. Guys, kupitia account zetu kina Rabi, kina Chiko watakupeni updates namna ambavyo tutakavyoweza sasa kuwataarifu Watanzania vituo ambavyo wanapaswa kwenda kushiriki katika zoezi la uchangiaji wa damu. Hiyo Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Shughuli iko Alhamisi, tunaendelea. Ni Champions Week, eh? Sawa? Champions Week. Activities every day. Alhamis, Mungu akitujalia, tutakwenda shule ya Uhuru.
Timu ya nani? Ha? Alhamisi, Mungu akitujalia, tutakwenda shule ya Uhuru. Pale tutakwenda na wachezaji wa Simba ambao mpaka wakati huo kikosi kile kitakuwa wote mshakijua. Tutakwenda pale shule ya Uhuru. Pale mnajua kuna kituo maalum cha watoto ambao wana matatizo mbalimbali. Aidha wamezaliwa na matatizo ya ubongo, wengine macho, wengine viungo, wengine yani watoto chungu mzima wapo pale. Sasa lazima tukatembelee, tukapeleke pale chochote ambacho klabu imejaliwa, na hususan wametuambia wengependa katika mazingira haya na nini, huwa sipendi kuitaja direct, lakini kwa sababu wakati mwingine huwa tunalaumiwa. Na mahali niliona siku moja nilikwenda na rafiki yangu Hamisa kupeleka msaada fulani kwenye kituo cha yatima. Sema sasa kwa nini mnatangaza? Anatakiwa mnapotoa mkono wa kulia mkono wa kushoto usijue. Guys, ni kweli. Lakini kule kwenye Uislamu kule ambapo mimi ni muumini wake, kiongozi wetu Mtume Muhammad ana hadithi moja anasema, innamal a'malu binniyat, hakika ya nia ni kile ulichokusudia. Intention yako ni nini? Ni kutangaza kwa maana ya kujifaharisha au kuambia watu wa inspire watu wengine na Watanzania wengine na celebrities wengine watoe? Kwa sababu wakati mwingine mtu anaenda kupeleka msaada sio kwa nia ya kutangaza, lakini una inspire hawa wengine ambao unaona hawajali jamii, wanavutika. Ndio tunachokifanya. Na klabu ya Simba haipeleki misaada kwenye vituo eti kwa nia ya kujionyesha. Kama club tunakwenda kwenye society yetu ambayo imetusupport, tunakirejesha kidogo. Kwa hiyo siku hiyo ya Alhamis tutakwenda pale na wachezaji wetu Uhuru. Na katika hizi siku kuna siku ya wadhamini, nadhani tuliipanga. Watafanya. Lakini siku ya Ijumaa, Mungu akipenda, panapo uhai na majaliwa, kwanza nisisahau Jumatatu ile siku nilosema utalii, Jumatatu pia kutakuwa na press conference ya kutaja timu tutakayokuja kucheza nayo. Maana leo sitaki hilo swali, haipo, sijui. Sijui kama Barcelona, sijui kama sijui. Jumatatu ndio tutafanya press ya kutaja viingilio, timu tutakayocheza nayo, kick off itakuwa saa ngapi, mechi ni tarehe 22. Kwa hiyo hiyo siku ya Ijumaa sasa tarehe 21 kutakuwa na press conference baina ya watu wa technical timu zote mbili, mwenyeji ambaye ni Simba Sports pamoja na mgeni ambaye hatumjui, ambao watakuja captain na kocha wao, na huko captain na kocha wao. Jumamosi ndio Kidilemwali Kivika, Wazaramu wanasema Kidilemwali, kitu ambacho nataka ni surprise. Kwa mara ya kwanza Tanzania inakwenda, sio Tanzania, kama nitakosolewa, maana najua sasa hivi kuna watu wananiangalia tu nikosee waanze kuniandikia makala. Unamwandikia makala dude kama aji. Unasikia? Kwa mara ya kwanza klabu ya Simba inakwenda kutumia viwanja viwili kwenye tukio moja. Nisikizeni vizuri. Yaani siku ya mechi yenyewe kilele, tutatumia uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru kwa kuweka screen makubwa yale. Sababu mwaka jana tulikaribia kuhemewa. Sasa kwa ukubwa wa siku ya Simba Day ya safari hii, uwanja wa Taifa peke yake hautoshi. Tumewaomba wenzetu wa serikali, yes. Yes. Another level, sio next, another level. Tutatumia viwanja viwili vya Taifa na Uhuru. Kutakuwa na, tutataja vile viingilio, huku kiingilio jukwaa hili bei gani, lakini tutaweka maskrini ya hatari mule ndani uwanja wa Uhuru ambayo kila mwana Simba ataona, na kutakuwa na surprise ambayo hamjawahi kuiona hiyo siku yenyewe. Naomba tu mniombee, maana najua sasa hivi lazima kuna watu sasa hivi wanatietia viubani sauti hii ikauke. Baada ya press ya leo, press zilizokuja sitaki niseme tena.
Hayo niombee tuombee klabu ya Simba, lakini tutakuwa na surprise ambayo kusema ukweli itashangaza. Nataka ili tukio hili baadaye kwa ukubwa wake yenyewe serikali ikiwapendeza yenyewe, sio kwa sisi kuwaomba wala tuwaombi, yenyewe ikiwapendeza huko miaka inayokuja, kwa sababu ya ukubwa wa hili tamasha, waone kuifanya official holiday ya kinchi ikiwapendeza. Kwa sababu ni dude tunalifanya ambalo halijawahi kufanya. Unajua, ngoja niwaambie, tamasha kubwa zaidi la kiburudani na kimichezo nchini linaloongoza ni la Simba. Tunakwenda kuzuia viwanja viwili, haijawahi kutokea. Mwaka jana, niwape siri, rafiki zetu walifanya Jumapili, hawakufika hata 40,000. Sisi tumefanya Jumanne, siku ya kazi, full house na nje nyomi. Nimetufanya mwaka huu tuombe viwanja viwili. Yaani muone tuko wakubwa kiasi gani, siku ya kazi alafu unajaza uwanja full house. Sasa lazima na za serikali sidhani kama itatukatalia kutumia viwanja viwili, na we have money. Tutatumia viwanja viwili kwa tamasha hilo na kutakuwa na surprise. Kilele cha Champions Week ni Jumapili hapa Serena, tutafanya burudani, tafrija, utakavyoita, sisi na wageni wetu pamoja na waalikwa, ile timu geni pamoja na waalikwa kama kilele na wachezaji wetu na nini. Serena wamekuwa kama wenzetu katika shughuli mbalimbali, kwa hiyo tutatumia ukumbi huu siku ya Jumapili kufanya, tutawaambia muda kama nilivyowaambia, mtakuwa mnapitia account zetu. Sasa sioni kama kuna mahali sijawadokezea kabla ya kumpisha Sabrina aelezee kama main sponsor kile ambacho anacho, na baada ya hapo tutaruhusu maswali kama yapo, lakini niwahakikishie katika maswali yoyote mtakaouliza, swala la Bernard Morrison haliingii leo. Tutawaambia kama tutalizungumza kesho au kwa sababu kwanza hatuna hata cha kulizungumza so far, na kama ikibidi tutawaambia hapa usajili maana msianze hapa oh, Simba kama Simba haina la kusema, kamati ishafanya maamuzi, tunashukuru kamati no matter what, kwa sababu ushiriki wetu kama Simba kwenye hili jambo ni kwa sababu indirect tumo, kwa sababu Morrison already ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo tunaishukuru kamati, tusonge mbele, wanaoenda FIFA tukutane kule, tukasaidiane na mambo mengine yale ya kimkataba na nini. Asanteni sana. Sabrina.
Habari za mchana. Kwa majina naitwa Sabrina Msuya, ni meneja uhusiano SportPesa Tanzania. Kwanza kabisa ningependa kutoa pongezi za dhati kwa washirika wetu Simba Sports Club kwa mapinduzi makubwa wanaoenda kuyafanya hasa katika sekta ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Wote tumeona ni timu ambayo imejipanga kwa matukio mbalimbali hasa kwenda kuadhimisha Champions Week sponsored by SportPesa ambao ndo sisi wadhamini wakuu wa Simba Sports Club. Moja kwa moja naomba nielekee kwenye tukio ambalo linaenda kutokea kesho ambapo watazindua logo yao pamoja na jezi ambazo zitatumika kwenye msimu wa 2020 2021. Katika siku hiyo hiyo sisi kama wadhamini wakuu kwa kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii nikimaanisha Facebook, Instagram na Twitter, tutazindua kampeni ambayo itawapa nafasi mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa SportPesa kushinda jezi pamoja na ticket kuelekea kwenye kilele cha Champions Week 2020 sponsored by SportPesa. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa mashabiki wa Simba, wachezaji wa SportPesa washiriki vilivyo na macho yao yote waelekeze kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili kuweza kujishindia zawadi mbalimbali kuelekea kilele cha Champions Week. Vile vile ningependa kuongelea siku ya Jumanne wiki ijayo ambapo Haji hapa amezungumza kuhusiana na donation ambayo tunaenda kuifanya. Tumeamua sisi kama SportPesa kuna project yetu ambayo tunaifanya inaitwa Kids for Africa ambayo imelenga ama ina nia ya kukuza na kuendeleza sekta ya mpira wa miguu nchini Tanzania, nikimaanisha kwenye timu hizi ambazo chipukizi ambazo sisi tunaita grassroots teams. Tumekaa kikao na Simba tukachagua timu ambazo wamependekeza wao kwamba hizi ni timu ambazo wangependa kuzisaidia ama kuziinua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Jumanne wiki ijayo tutashirikiana na washirika wenzetu tukiwa kama wadhamini wakuu kugawa vifaa vya michezo. Kuhusu ni eneo gani litatumika, ningependa tu pia muendelee kuweka macho yenu yote kwenye ukurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa sababu tutatangaza kama ni siku moja kabla ili wote tuelekee hapo. Kuelekea kilele cha Champions Week 2020, ningependa kutoa rai kwa wanachama wa Simba. Hamjatangaza tiketi, mfumo wa tiketi utakuwaje, lakini na uhakika kwenye press conference ijayo mtatangaza. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa wanachama wa Simba, wapenda mashabiki wa michezo hasa mpira wa miguu, kujikusanya kuanzia sasa ili kuweza kununua jezi ambazo zitazinduliwa kesho na kujitokeza uwanjani, tujaze uwanja, si ndio Haji?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.